Haleluya. Hebu mwangalie yako, mwambie wewe mwanaume,
Hallelujah. Look at your neighbor and tell you, man, deny to stay without a work.
kataa kukaa bila kazi. Chapa kazi mpaka kitu kieleweke.
Work hard until things are understood.
Sema amen. Hebu inua mkono juu, sema nitapiga kazi mpaka kitu kieleweke.
Say amen. Lift up your hand and say, I will work until I see things are through.
Kwa nini? Mungu amemjalia mwanaume kuona miaka mbele ijayo.
Why? Because God have given a man to see ahead years.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Kitabu cha nani?
Cha vizazi vya Adamu.
The book of who?
Ambacho na sisi tupo pale.
Yes.
We are there together.
Yesu ndiye alikuja kutuzaa tu mara ya pili.
Yes.
Jesus came to birth us the second.
Lakini ndio kitabu
But
Yes.
cha vizazi vya Hawa,
that book,
Hapana.
Eva, vizazi vya nani?
Hapana.
the generation of who?
Adam.
Maana mwanamke kwa sehemu kubwa anahesabiwa ndani ya mwanaume
It means a woman in a big area is counted inside a man.
mwenye jina ambaye hutaki kuyumba
The one with name, the one you know to supposed to be shaken is a man.
ni mwanaume. Mtu ambaye Mungu alizungumza naye kuhusu uchumi
A man that God spoke to him about economy is a
ni mwanaume.
Yes.
man.
Mtu ambaye wanyama wanasikia sauti yake,
A person that animals hear his voice.
ndege wanasikia sauti yake, aliwapa majina wanyama wote, ni mwanaume.
Birds hear his voice. He gave names to all his animals is a man.
Amen.
Wewe sio mtu mdogo.
You are not a small person.
Biashara zitakuelewa katika jina la Yesu Kristo.
Business will understand you in the name of Jesus Christ.
Kazi zitakuelewa katika jina la Yesu Kristo.
Work will understand you in the name of Jesus Christ.
Mimi naongelea wewe uliyekuja na unasikiza kwenye upako.
I'm talking about you who came and those who are listening.
Kuna wale wasioelewa wanaenda kwa waganga. Wewe nisikilize ninachokwambia.
Those who did not understand and go to witch doctor, just you listen to me.
Soma. Endelea pale pale.
Hichi ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Kitabu cha vizazi vya Adamu.
Siku ile Mungu
Siku ile Mungu alipomuumba, alipoumba nani?
alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya.
Mtu. Aha. Kwa sura ya Mungu alimfanya. Soma. Alifanya.
Alimfanya mwanamume na mwanamke
Mwanamume. Wote sema mwanamume na mwanamke.
A man and a woman.
Halafu akawaita nani? Soma.
aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam.
Aliwaumba. Akawabariki. Hilo jina la Adam ni la mwanaume na la mwanamke.
Is that word Adam is of man or a woman?
Lazima uwe na utawala.
You must have dominion.
Amen.
Lazima uchukue nafasi yako.
You must take your chance.
Na lazima usimame kama mwanaume.
You must stand as a man.
Katika jina.
In the name.
La Yesu.
Sisemi kazini uwe na kiburi, lakini lazima uwe mwanaume.
I'm not saying you have to have pride at work, but you must be a man.
Sema amen.
Say amen.
Hebu sema mwanaume.
Say a man.
Mwanaume amejaliwa hekima hata kabla hajawekewa mikono.
A man is blessed with wisdom even before you lay hands.
Kuna hekima Mungu ameiweka juu ya mwanaume.
There is wisdom that God has placed in a man.
Amen.
Ndio maana tangu zamani kesi nyingi wanaamua kusimamia ni wanaume.
That's why even back in the days, a lot of cases, the one who are standing with them are men.
Hata watu wa mataifa huko ambao hawana hata roho wa Mungu.
Even in the, they don't have the Spirit of God.
Sema amen. Mwamuzi wa mambo katika mambo mengi ya kifamilia mwanaume.
The judge of things, in a lot of things of family, is a man.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Mungu alikupa utawala, usiondoke kwenye nafasi yako.
God gave you dominion. Do not leave your area.
Hey, mwambie jirani yako usijisahau kwamba wewe ni mwanaume.
Hey, tell your neighbor, do not forget yourself that you are a man.
Pokea upako wa kuwa mwanaume. Pokea roho ya ujasiri wa kuwa mwanaume.
Amen.
Receive the spirit of to be a man.
Pokea roho ya utawala kama mwanaume.
Receive the spirit of rulership and dominion as a man.
Control mambo yasikucontrol.
Control things.
Na usikubali jambo likuue.
Don't let things control you. And don't agree something to kill you, but let it die and you live.
Bora lenyewe life, lakini wewe uendelee.